Analilia wokovu, ameijua kweli. Kwa hiyo alikuwa na mawigi na mikorogo na maeleni na makorokoro mengi na mizigo ya dhambi, akaitua kwa machozi, akaichoma moto, na sasa yuko hapa kama unavyomuona, amerudi kwenye rangi yake ya asili, ameacha yale mavazi ya kikahaba, amekuwa na mavazi ya kwenda mbinguni, na Yesu amemtendea mema. Hebu zungumza, ulisikia neno la Mungu kupitia TV likakubadilisha kiasi gani?
Shalom kanisa. Nawapenda. Sijui niseme nini maana nina furaha iliyopitiliza. Mimi kwa majina naitwa Rehema Rashidi Asumani. Ni mzaliwa wa mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi. Ninaishi Mafinga. Katika kuishi kwangu Mafinga, nimekutana na mambo ya ajabu sana. Majaribu niliyopitia ilinipelekea niende kwa manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika kule, cha ajabu walinipa viti vya mbele kuwa mimi ni malkia, lakini mimi sijui maana ya umalkia ni nini. Wakaniambia nyota yangu inang'ara sana, nikae mbele nisiondoke pale kanisani. Walinipa makatoni ya maji, wakanipa na mafuta na udongo. Niliishi ndani ya hivyo vitu ndani ya toka 2013. Nikaishi navyo, lakini sikupata msaada wowote. Hatimaye niliharibikiwa mwili wangu, afya yangu na akili zangu na roho yangu. Jamani wapendwa, niwaambie kitu kimoja. Hii channel ya Harvest TV kule iliko kwenye Aza channel, ipo kwenye Azamu, lakini watu hawaioni. Hivyo kazaneni kuomba watu wapate hii channel. Mimi nimeishi na Azamu toka nilivyonunua mwaka 1992, sijawahi kuiona hii channel. Lakini cha ajabu, Mungu alivyosikia kilio changu siku ya siku, nikashtukia nimefungua, nimeiona. Kwa kweli nilishtuka sana. Na wakati ninaishi na yale makorokoro ya maji ya upako, sijui mafuta ya upako, nilipata sana pesa, nilikuwa na pesa. Ina maana walikuwa wananiita kupitia pesa, niende nikawatumikie kupitia pesa. Lakini namshukuru Mungu, roho yangu ilikuwa inamtafuta Mungu wa kweli. Na ndio maana nikakutana na hii channel. Nilivyochukua hatua siku ile, mambo niliyoyaona usiku. Kwanza alikuja bibi yangu. Manake sisi ni mimi wazazi wangu ni machifu. Watoto wa machifu sisi. Alivyokuja bibi yangu akaniambia hivi, hayo unayoyataka kuyafanya, ni nani atakwenda kukaa kwenye kiti cha umalikia? Ndio nikashtuka kwenye ndoto nikasema, ha, kumbe kule ndio maana waliniita malikia, kwa sababu kumbe nilikuwa malikia na natarajiwa kuwa malikia kwa bibi yangu. Nikainuka nikaomba. Nilivyoomba siku ile, kitu cha ajabu, baada ya kulala usingizi nikaota ndoto kuwa nipo msibani. Kule msibani naenda kuchota maji nyumba ya pili sasa. Ule msiba ni wa ajali. Nilipoenda kuchota maji nakuta nakula kwenye maji semi limeanguka, amekufa mtu mmoja. Nikashtuka, nikaomba, nikakemea, nikapiga bomu. Baadaye asubuhi nilivyoamka nikakuta getini kuna bata, kifaranga cha bata kimekufa. Kile kifaranga kimeshikilia shilingi 2000. Sikukata tamaa, nikaingia ndani. Kwanza niliingiwa na hofu, baadaye nikatoa hofu, nikasema kwa jina la Yesu, ni mabomu kwenye kona zangu za mipaka yangu ya nyumba yangu yote, nimepiga bomu, shetani ameanguka na amerudisha uchumi wangu. Basi nikampigia simu mtumishi wa Mungu hapa, mwalimu wangu Luti. Nilipompigia simu akanielekeza cha kufanya, nikafanya, nikamaliza hiyo issue. Ikabaki sasa mbinde mbinde ya kisukari sijui nini na nini, kilikwenda kikarudi. Mchungaji wangu wa pale akakasirika, naye nilikuwa namdai deni shilingi 2000.
Nikamwambia naomba 20,000, nikamwambia naomba unilipe deni langu. Akaniambia wewe bado unaishi, unatamani kufa. Nikamwambia aliyekuambia nani? Mimi nitaanza kufa kabla ya wewe nani? Naomba 20,000 yangu. Akanilipa hela yangu, tukaishiana naye. Alivyoniita kanisani mimi nikamwacha na naye, nikamwambia siwezi kuja huko tena. Basi baada ya hapo kweli nashukuru Mungu, zoezi la kuchoma sasa yale makorokoro. Maana mimi nilikuwa malkia kweli, nikianza kuvaa toka chini mpaka juu ni mmechisho kwenda mbele na mawigi. Basi kweli alivyokuja askofu,
Ulikuwa unajipamba kivivyo.
nilikuwa ninajipamba, bahati mbaya nimesahau picha kule.
Ziko kwenye simu.
Kwenye simu yangu hapo zipo.
Watazichukua wahusika, alafu baadaye tuta display hapa.
Basi nilivyo kwanza nilikuwa nawaza na sasa mbona nikichoma ni hasara. Mawigi haya nilianza kuchoma ya milioni 1, nikaacha mule ndani ya milioni 1 kama na 200,000 hivi, aje mtumishi ayashuhudia yale mawigi. Na yale nilisema haya mimi sitochoma, mbona ni vitu vya thamani sana. Lakini kitendo cha mtumishi wa Mungu kukanyaga ile nyumba ilitetemeka. Kabla ya salamu ni moja kwa moja chumbani, nikamwambia makorokoro haya toa kwenda kuchoma. Kweli ninamshukuru Mungu, nilichoma vile vitu vyote. Mabomu yalilipuka pale, nafikiri kama mmeangalia mliasikia yalikotoka yale mabomu, mimi sijui. Mara tatu yalilipuka. Ndipo amini nikajua kweli huyu ni shetani.
Kwa hiyo ukiwa unavaa hivi vitu vya unajipodoa, mapoda, makorokoro mengine haya, kanisani kwako kwa manabii hawakwambii chochote, wanakusifu kwamba ni malkia.
Unaona? Hawaniambii chochote. Ndio kwanza mama mchungaji anaomba. Anaomba kwangu, inabidi nichukue wigi na yeye nimpe.
Umgawie.
Inabidi nimsuke na yeye. Kwa hiyo msaada wote ulikuwa hamna zaidi ya kunihamasisha niendelee kuzidi kujiremba. Ina maana ni mrembo wa pale kanisani.
Sikiliza nyinyi mnaosikiliza. Wachungaji hawasemi kweli, wanafikiri kwa kuwadanganya, kwa kuambia watu jipambe labda watapata sadaka. Lakini mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu wa kweli lazima awaambie watu kweli. Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa kwanza 3:3-6, wanawake kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje. Ukiishia hata hapo tu, usijipambe kwa yani kusuka nywele, kuvalia mavazi na mambo yanayofanana na hayo. Wayahudi walikuwa wana mapambo kabisa. Asante kwa kuniwekea hapa. Kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Endelea. Bali kuwe utu wa moyoni usionekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Tuendelee. Tuendelee. Anasema tena hapo kama vile Sara, maneno mengine, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Wanawake wa ukienda kwa Wayahudi wa Israeli hawakuwa na mapambo kabisa. Amina. Yakobo alipoenda kuoa ujombani kule kwa kina Laban, kule Laban alikuwa anatumia miungu, makorokoro. Hata unakumbuka habari ya Sara alivyoficha miungu ya nchi yake, akamwambia mimi niko kwenye siku zangu ili asimkaribie. Alikuwa na miungu, wale wanaojua Biblia wanajua ninazungumza nini. Sasa siku ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 34, 35, Mungu alimwambia, hebu soma hapo kidogo, Mwanzo 30 na ngapi? 35. Hebu niwekee hapo, nitasomea hapo kwa screen. Mwanzo 35, Mwanzo 35. Come on. Mwanzo 35. Yuko wapi anayeniwekea hapa screen? Hayupo. Aweke mstari wa kwanza. Aweke kwanza alafu ndio nimwambie mstari wa ngapi. Sawa sawa. Tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa 5 labda. Anasema hivi: Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli. Hapa sasa anatoka ujombani kwao. Ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipokimbia Esau ndugu yako. Alafu anasema Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu iliyo kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao, pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwamori ulioko Shekemu. Sasa hawa, Yakobo ni Mwisraeli, mwanamke aliyemtoa ni mtu wa kabila lingine aliyekuwa anaabudu miungu. Kwa hiyo wale walikuja na miungu yao, Yakobo akavumiliana nao tu. Lakini Mungu alipomuita, Mungu akamwambia, hao wanawake uliooa hao wana taratibu za miungu, za maeleni za masikio, vikuku, dusumari, mapambo, maeleni, makucha, waambie waviondoe kwanza. Kwa hiyo tunajifunza Mwisraeli hakuwa na vitu hivi. Mwisraeli yote hapaswi kuwa na vitu hivi. Sasa wachungaji wanashindwa kuhubiri maneno haya. Wachungaji ndio wanaokosesha watu waende motoni. Hawafundishi kweli. Wana madhehebu, wana madini, lakini ni wachungaji wasiofundisha kweli. Hawaisemi kweli. Wanasoma vitabu tu, wanaabudu sanamu tu, wanaenda tu hapo tu, wengine ni kucheza tu masaa yote tu na makorokoro. Mama wachungaji ndio wanahamasisha kuweka vitu hivi kwenye masikio. Lakini mtumishi wa kweli utamtambua kwa kuisimamia kweli. Mwenye masikio unatakiwa uyafundishe maneno haya, uyasimamie. Kumbukeni wanangu mnaonitazama, leo ukienda mahakamani unahukumiwa kwa sheria za nchi ya Tanzania. Kweli sio kweli? Ukienda unahukumiwa na sheria ndio inayokuhukumu, sio hakimu. Hakimu anasoma yale sheria iliyowekwa kwamba kwa kosa hili adhabu yake ni miaka, kwa kifungu fulani fulani na kifungu fulani fulani, na kutia hatiani. Sawa sawa. Kwa hiyo na sisi kitabu cha sheria kitakachotuhukumu ni Biblia. Kama kitu kimeandikwa mule, ujue kitakuhukumu siku ya mwisho. Wakisema zaka, leteni zaka kamili. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Mbona nyinyi mnaniibia? Hicho kifungu sio kidogo hicho. Kwenye sheria hakuna kifungu kidogo. Kile unachokiona kimeandikwa ni sheria, ni adhabu. Kwa hiyo akisema toeni zaka, mwanadamu atamwibia Mungu. Wewe ukaiba zaka, ukadharau, ukasema ni jambo dogo, ujue siku ya mwisho hicho kitu kinachoitwa kidogo kitakukosesha mbingu. Mungu anasema iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo. Mtu anaenda mbinguni lazima akamilike in any aspect, kila nyanja, kila kona, uwe mkamilifu. Usikubali vitu dhaifu dhaifu ukafikiri ni vidogo. Kwenye sheria hakuna jambo dogo. Naongea na mtu? Kwenye sheria hakuna jambo dogo. Aliyekosa katika madogo amekosa juu ya yote. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo kuna watu wanajivunia kwamba kwa sababu sizini, siibi, silewi, basi mimi ni mtu safi. Hapana. Ndio maana tunajitahidi kuwepo kanisani ili tuangalie tuwe wakamilifu mpaka Yesu anapiga tarumbeta ya kunyakua akukute ukiwa safi. Usiwe na waa. Jitahidi kuondoa magomvi kwenye ndoa yako. Jitahidi kuhakikisha mnakaa vizuri na amani na watu wote. Jitahidi kuhakikisha unaacha dhambi za kila namna. Hakikisha unaacha hata uzembe wa kutokuomba ili uwe katika nafasi ya unyakuo. Ukikaa ukaokoka kwa mazoea utaachwa. Parapanda italia na wewe utaingia. Shika jirani yako mwambie, asa wewe. Mwanangu, ulikuwa unajipamba na makorokoro hayo.
Nilikuwa ninajipamba na makorokoro na ni haiwezekani. Jina langu maarufu naitwa Mama Cha Urembo.
Okay.
Shalom kanisa. Kuna neno moja nataka niwaambie kanisa, hasa wanawake. Ninawaambieni, amini msiamini, endapo kama wanawake wangelikuwa wanamtafuta Mungu kama wanavyoupenda urembo, Mungu angejitwalia fahari kubwa chini ya jua hili. Shalom wa mama. Kumbe muda ule unaohangaika kujiremba, kufanya nini, yani unapoteza haki yako ya kuitwa mwanamke jeshi la Bwana.
Unapoteza muda mrefu sana kwa ajili ya kufanya upumbavu.
Ndio, hebu tuambie.
Unalinganishwa na yule mwanamke anayeitwa mpumbavu anayebomoa nyumba yake mwenyewe. Shalom. Mimi namshukuru Mungu nimechoma. Na katika kuchoma huko nimechoma kila kitu, maana upumbavu sio urembo tu, sio mawigi tu, ziko tabia zingine zinazoambatana na hayo mambo. Vyote nimechoma. Maana unaweza ukachoma mawigi bado ukabakiza mengine huku kwenye kwapa. Kwa hiyo kama kweli unachoma, choma kweli. Mimi pamoja na mawigi yangu yote na fahari zangu, lakini kuna mambo yalikuwa yananisumbua. Roho mbaya, wivu, kutamani uchawi, ingawa sijafanikiwa kuupata uchawi, lakini nilikuwa natamani mtu akiniuzi, natamani nimshike shingoni nimnyonye damu afe. Sasa kumbe ukitamani ndio umefanya zaidi ya yule aliye naye.
Yeah. Sawa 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 sawa.
Shalom wa mama. Hivyo ninaomba jamani, mkazane maombi, muombe, muombe.
Amen. Sikiliza. Akiwa kwenye kanisa hilo alilokuweko, wanamwambia ana nyota inang'aa, aje akae mbele, akaitwa Malkia. Kule kwenye uchawi wa kwao ni malikia pia. Umalikia na upata kwenye uchawi, kanisa la Mungu linamuita malikia pia. Haya ni makanisa kweli? Haya sio makanisa haya. Ndio maana tunawaambia watu, ukikaa kwenye makanisa kama haya, wewe hauna kitu. Yaani badala ya kumtoa uchawi huyo, unamuencourage naye aendelee kuwaroga pale kanisa. Wanamwambia aendelee kwa sababu ni malikia. Sio mara moja mimi nimesikia hadithi hizi, nimesikia watu wengi sana. Ukienda na kitu cha ziada, yule mchungaji anakuambia wewe nyota yako inang'aa, njoo unisaidie kutafsiri hapa haya mambo. Kibali chako ni kikubwa sana, njoo unisaidie. Pepo la utabiri unitabiria watu. Kwa sababu wachawi huwa wanaona kutumia pepo matatizo ya watu, kama mganga tu. Mganga ukiingia pepo likipanda anaona matatizo yako. Anakwambia aliyekuroga, anakwambia aliyetoka wapi. Anayekwambia huwa ni pepo. Lakini hana ufumbuzi, ila anaweza kukwambia tu. Ukimaliza kukwambia ukaamini, anakunyang'anya mali zako zote, lete mbuzi, lete kile, unarudi maskini na magonjwa yako yako pale pale pale. Taizo kinachowavutia watu kwa sababu amenionyesha mambo yangu. Akikuonyesha bila kukutibu inakusaidia nini? Mwisho mafarakano, mjomba, shangazi, babu, nani nani, mnagombana, analeta mafarakano. Ni pepo yule yule ambaye analeta mafarakano. Sasa kanisa ambalo linaona mchawi ana nyota linamuencourage, hilo sio kanisa. Lazima limtoe kwanza makorokoro, uokoke kama hivi ulivyotazama Harvest TV ukabadilika.
Nilibadilika ghafla, nikajisikia natetemeka. Nikasema hii chaneli ilikuwa wapi siku zote? Mbona sijawahi kuona? Nilikuwa nimekaa kwenye sofa naandaa chakula. Nilisukumia kwanza huko jiko, nikaanza kukaa vizuri kusikiliza mahubiri. Nikaangalia pale mahubiri yakaniingia. Kwa kweli niliweweseka, nilikuwa na kiwewe sijapata kuona, kama vile mfu anavyotoka katika wafu. Shalom kanisa. Toka siku hiyo, kwanza huko nyuma mgeni alikuwa akipata tabu nyumbani kwangu, akifika akichukua remote akibadilisha, akitoa ile Arise and Shine, namfukuza, namwambia hii channel, hii TV ni ya Mwamposa, imekuwaje unabadilisha? Toka siku hiyo mimi TV yangu ni masaa 24 na Harvest TV. Nilifurahi sana, na pia nafurahi kitu kimoja, watumishi wa Mungu wa mahali hapa hawana majivuno. Maana kwingine kuzungumza na mtumishi ni pesa. Kama mimi mtumishi wangu unatoa 350,000 ndio unaongea naye.
Iwe live iwe kwa simu.
350,000.
Lakini nimemshangaa Robert, nikasema huyu binadamu wa aina gani? Anaongea na simu ya mimi. Unajua nilishika ile simu nikaiangalia mara tatu tatu.
Ndio.
Yaani niliona maajabu sana, mtumishi wa Mungu kama huyu anaongea na mimi. Hicho kitu niliona muujiza wa ajabu. Nikasema hata nikiwapigia simu waniongoze sala ya toba kweli watanikubalia. Lakini nimepokelewa kirahisi toka siku nimeongozwa sala ya toba, ninaishi kwa amani kana kwamba Kanaani yuko nyumbani kwangu.
Amen. Asante. Ndio.
Na mimi kama mimi Rehema ndio yule yule niliyokuwa naongea kwa simu.
Ndio.
Nasema hivi, niko tayari kuacha nyumba yangu kuja Kanaani. Hii safari hakuna wa kunitoa, awe mama, awe baba, awe ndugu, mizimu, nimeshaondoka, siwezi kugeuka nyuma nisije nikageuka jiwe la chumvi.
Amen. Asante. Asante.
Hata kama siwezi au ni mwanafunzi au sijui kutenda kazi za Kanaani, iwe kwa fimbo, iwe kwa bakora, iwe kwa pilipili, yaani walimu wangu niko tayari, niko chini yao, wanifundishe kwa maonyo, niko tayari kupokea.
Asante. Tuambie, umetupa viwanja pia.
Ni kweli nimetoa viwanja na ninaomba sadaka hii mtumishi wa Mungu uipokee, maana nina furaha ya hali ya juu. Kule Mafinga nimetoa viwanja vinne, ambavyo katika viwanja vinne viwili viko sehemu moja, nafikiri panafaa kwa kanisa. Kuna kiwanja cha kukaa mtumishi atakayehudumu na kuna kiwanja cha nyumba ya wageni watakaoingia pale.
Katika jina la Yesu.
Na pia nyumbani kwetu Masasi, nimewaambia mimi kwetu bado pana kilinge, na maana baba yangu ni chifu, mama yangu ndio malkia. Kwa hiyo katika Masasi nimetoa viwanja viwili ambavyo kimoja ni kanisa, kimoja nyumba ya mtumishi wa Mungu.
Umesikia wewe mchungaji ulioko Dar es Salaam wa Masasi yuko Dar es Salaam amejiandaa kwa trip. Ukifika hapa muone mama akuonyeshe viwanja viko wapi, mtamalaki mapema kabisa kule Iringa, utuandikie dokumenti zote kabisa mapema. Mchungaji wa Iringa naye kama yuko hapa ananisikia aende kule ni Mafinga eh?
Mafinga.
Mafinga mjini vijijini?
Mafinga ni wilaya, yani pale pale mjini.
Aha, uko pale pale. Kwa hiyo sasa uende askofu, zile barua zote za mwenyekiti nane nane zote ziandikwe. Ili mtu hata anataka kutoa kiwanja, barua zote zipite kwenye uongozi wa serikali. Ionekane moja kwa moja hii haitarudi nyuma, ikienda imeenda. Amina, ili tuanze kufanya kazi. Kwa hiyo sasa mchungaji wa Iringa, mchungaji wa Mafinga, Masasi, na ngoja mrejesho kutoka kwenu. Amina. Mniletee document hapa, nataka kuziona hapa baada ya hapo. Sasa mchungaji anayekwenda Mafinga unatoka naye hapa kwenye kongamano hili. Kwenye kongamano hili. Tunasema tutaenea kama Colgate kila mahali. Na wewe unanitazama una kiwanja, tupe kiwanja Kanaani ifike kwako. Unakuja kongamano hili, njoo na barua kabisa kila kitu, kwamba mimi nimetayari kutoa kiwanja kanisa la Kanaani ijengwe, lete hapa kwa bishop, ndio msimamizi mzima wa shughuli hiyo. Baadaye sasa tunaenea mpaka kijijini kwako. Mungu anakujikusanyia watu.
Biblia inasema makahaba watawatangulia kwenye ufalme wa Mungu. Wakati wewe unakaa miaka mingi ya wokovu na mawigi yako unaendelea kuyatetea, kuna watu wanaamua kuokoka kutoka kwenye ulevi na wanabadilika. Hawa watakutangulia na wewe utabaki na wigi zako. Wigi tu zitakuzuia mbingu. Wigi tu zinakuzuia, urembo wa kucha tu unakuzuia. Kila hizo mali za shetani zote uendi nazo, utakuwa mzigo mzito mabegani pako. Wakati unataka kuingia utaambiwa no, ustahili. Hii mbingu ni watakatifu pase. Alafu utashangaa nini kimenikwamisha? Utaonyeshwa baadaye. Picha kama hii itarudi. Ulisikia ukaiona, ukaufanya moyo mgumu kama wa Farao. Badilika leo. Naenda kukuombea.
Amina.
Matatizo yako ni nini makubwa?
Matatizo yangu ni roho tu za kukataliwa na watu, maana nilikuwa naishi kama nilivyosema kama malkia. Kwa hiyo nikawa yani sijui nilikuwa nawaogofya watu, na maana watu hawanipendi. Pia kuna tatizo la sukari linanisumbua.
Kwa miaka mingapi?
Na sukari toka nimeigundua toka 2014.
Okay.
Na wazazi nao, manake mimi mambo ya kumtafuta Mungu yalikuwa muda mrefu. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye wokovu familia ikawa imenitenga kabisa.
Piga magoti. Kama magoti yanauma simama tu.
Mimi niko vizuri kabisa.
Haya. Angalia, tunaomba tu hapa njia rahisi kabisa. Hamna maji, hamna pesa hapa. Hamna kwamba nunua chupa pale, njoo muone askofu. Askofu anaonekana hapa hapa. Msidanganywe nyinyi mnaonitazama. Maombezi ni bure. Hivi tu. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hivi tu, unaomba hivi maneno mafupi tu na Mungu anafanya. Amina. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, asante kwa kumhurumia mwanamke huyu kutoka Mafinga. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umemwita kwa ajili ya ufalme, utamtunza mpaka siku ya ufalme wa Mungu utakapowadia. Maradhi, magonjwa yaliyo juu yake yashindwe. Kama mkulima anavyoongoa magugu na kuyatia moto, tunang'oa magugu haya ya sukari. Kwa jina la Yesu, ng'oka. Ng'oka. Tunakutoa ndani ya mama huyu, tunakupanda baharini, Ziwa Victoria, ukapandwe bahari ya Pacific. Toka ndani ya mwanamke huyu. Kila uchawi wa umalikia, tunauvua umalikia tangu leo. Kwa jina la Yesu Kristo, vua kaniki hilo. Wewe sio malikia wa kuzimu tena kuanzia leo. Tunafuta umalikia kwako katika jina la Yesu. Sema futa.
Futa.
Uwe huru kuanzia leo, uwe mtumishi wa Bwana. Mungu akuondoe kwenye sukari hiyo, akuondoe kwenye kutengwa na kukataliwa. Kila silaha inayofanyika juu yako ya kichawi isifanikiwe. Kila mishale iwarudie wao. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, unakuosha na kuvua makaniki na mikosi na chanjo zote zilizowahi kutolewa na matamshi yote ya umalikia yaliyowahi kutolewa kichawi. Kila maneno tunayabatilisha. Kuanzia leo wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu akutunze, akuhifadhi mpaka siku ya unyakuo.
Amen. Amen.
Akupe neema ukamtumikie yeye aliye juu katika jina la Yesu.
Amen.
Nyanyuka, wewe sio uko huru sasa.